Kwa jina naitwa Yusuf Amel Haji, mkuu wa kambi ya Kidimni. Tunashukuru sana taasisi hii ya ZOP kwa msaada tuliopata wa hizi gown pamoja na face shield. Kama tunavyojua kwamba hizi face shield ni muhimu sana na matumizi yake katika kituo chetu cha Kidimni ni makubwa. Kawaida face shield hutumika zaidi na watu wa maabara kama kule Kidimni kuchukua sampuli au wakati wa procedure zile ambazo zinafanywa na nesi na watu wale wa usingizi. Kwa hivyo face shield zinakuwa ni lazima kupatikana. Ila upekee wa face shield hizi ni rahisi kusafishika, kufanyiwa disincontamination. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri na ambacho tunakifurahia kwa sababu nyingine inaweza kukapata lakini ikawa si nzuri kufanyia decontamination. Kwa hiyo huu ni msaada mkubwa ambao umepatikana katika wakati ambapo mahitaji yetu ni makubwa katika kituo chetu. Vile vile tumepata hizi gowns ambazo vile vile zinahitajika sana, na kwa sababu ni matumizi ya kila siku, na kwa Kidimni tunatumia zaidi ya magauni 20 kwa siku ambazo hutumiwa na watu tofauti tofauti wakiwemo cleaner, madaktari, manesi, watu wa IPC na wale ambao wanaenda kupeleka chakula. Kwa hiyo matumizi yake kwa siku ni makubwa na michango zaidi kwa hakika inahitajika katika kupambana na maradhi haya ya corona au COVID-19.
Assalamu alaikum. Naitwa Masudi Hakim Bakari, ni mkuu wa kitengo cha COVID kule JKU. Tunashukuru sana ni taasisi ya ZOP kwa kuweza kutupatia misaada. Kwa kweli hii misaada imekuja wakati muwafaka kwa sababu tumepata vifaa ambavyo cha kwanza ni face shield. Hizi face shield tunazihitaji kwa sababu tuna pale JKU tuna staff wanafika 50. Kwa hivyo utumiaji wake wa hizi face shield ni karibu kila siku na zinahitajika muda wote. Kwa hivyo kwa kupata msaada huu zitatusaidia sana, na kwa vile kitu kizuri zaidi ni kwamba hizi tunaweza tukaosha tukatumia tena. Hicho ni kitu ambacho kimetupa faraja sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo, na pia tunashukuru kwa kupewa gauni. Hizi gauni nazo pia ni za kuzitumia zaidi ya mara moja. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu zitatusaidia kwa kila siku tunatumia gauni hazipungui 50. Kwa hivyo mahitaji yake bado yanahitajika, na tunashukuru sana kwa sababu zitatusaidia sisi na pamoja na kuwalinda wagonjwa na watu wengine ambao watakuwa wanazihitaji hizi. Wito wangu ni kwamba taasisi nyingine tunaomba ziweze kushirikiana na serikali kuweza kutoa vifaa kama hivi, kuweza kupambana na hili janga ambalo limetufikia. Kwa pamoja tunaweza kupambana na tutashinda. Asanteni.
Tumekutana na wakuu wa kituo cha Kidimni na Dr. Yusuf na mkuu wa kituo cha JKU Dr. Masud. Kama mnavyoona ni mwendelezo wa kuvigawa zile face shield hasa kwa ajili ya kuwa protect madaktari wanaoshughulikia hawa wagonjwa wa corona. Lakini pia tumepata disposable gowns, kwa hivyo hizo pia tumewapa. Katika mazungumzo yetu wametukumbusha kuwa hizi disposable gown huwa zinaenda haraka sana, kwa sababu kila mtu akiingia inabidi awe amevaa na akitoka ndio inatupwa, haiwezi tena kutumika kwa sababu haujui kama ishatoka na maradhi kule ndani au haijatoka. Na kwa bahati tunajua bei yake na cost almost 35,000 kwa moja. Kwa hivyo hizi kiukweli sasa zinahitajika nyingi, ni kwa sababu kama alivyosema waziri juzi, kuna baadhi ya vitu ukikitoa kimoja inatosha, lakini kuna baadhi ya vitu mahitaji yake yataendelea mpaka hili janga la corona litakapomalizika au litakapopungua na zile kambi zikafungwa. Kwa hivyo kitu kama hii disposable gown na mask hizi N95 na zile nyingine PFF2 zile ni kila siku zitakuwa zinahitajika. Kwa hivyo tuliangalia na hilo. Tunashukuru sana wenzetu kwa sababu tumekuwa tukishirikiana nao sana kwa ukaribu, na kusudio hasa ni kuhakikisha madaktari wetu na nesi wetu na orderly hawapati haya maambukizi na wanatoa service vile inavyostahiki, na wagonjwa, ili wagonjwa nao waone raha, kwa sababu daktari akijihisi yuko protected inakuwa rahisi kumfanyia matibabu yule mgonjwa kuliko akijihisi niko na wasiwasi. Kwa hivyo inawezekana kawa yakapungua, yani akajitia hadhari kubwa mpaka pengine akacompromise Ile service anayotoa. Tunakushukuru sana jamani.